Nakusalimu katika jina la Yesu. Najua uko na furaha kuu ya Bwana kwa vile amekuweka siku hii ya leo, kwa vile anakupenda kwa njia iliyo kuu na njia iliyo ya ajabu. Nakusalimu katika jina la Yesu. Mimi niko na furaha kwa vile Mungu ameniweka. Ako na kusudi jema kwa ajili yangu, kwa vile ananiambia, ananifikiria mema, ananiwaza mema. Na mimi niko na imani, hivyo amesema, ni yeye amesema, na ninakubali hayo yote amesema. Eti ako na nia nzuri kwa ajili yangu. Na the same case to you, kwa maana anakufikiria mema na anakuandalia mema. Kwa hivyo jiandae kupata mema kutoka kwa Mungu. Lakini vile nitakwambia, ni lazima ukae kwa njia zake, ndiposa ukutane na baraka za Mungu. Kwa hivyo siku hii ya leo nitaongea neno la Mungu kuhusu hakuna aliye mkuu katika ufalme wa Mungu. Kwa maana Mungu hakuachilia mtu mwingine akue kwa kiti yake. Anataka yeye akalie kiti. Anataka kukalia kiti. Na kile Mungu kiti anakalia, sio kile unaweza kuona kwa macho yako. Lakini katika roho utakiona, utakipata. Utamuona Mungu ndani ya Roho Mtakatifu. Nitakwambia siku hii ya leo, wewe una nia ya kumuona Mungu, una nia ya kumjua sana. Huwezi kumjua ukiwa nje yake. Ni lazima ukuje uingie, kwa sababu hata huku kwa nyumba yangu hauwezi kujua kile nimeweka huku, isipokuwa ukuje uingie, uone kile kiko. Hata kwa Mungu katika ufalme wake huwezi jua ni kipi kiko ndani ya ufalme wake, isipokuwa ukuje kwake, uingie kwa ufalme wake, ndiposa ujue kile ameweka huko. Kwa hivyo nakukaribisha kwa ufalme wa Mungu, ufalme mzuri, unaongoza mtu vizuri. Huo ufalme haukuachilii upitie kwa uchafu. Kuna watu wanakaa kwa uchafu kama vile nguruwe. Nguruwe hachagui kile anakula, anakulaga kila kitu. Kwa hivyo tusiwe kama nguruwe, eti unakula yale yote mabaya, unakula yale mazuri, unachanganya yote. Mungu anakutoa kwa huko, anakutoa hiyo maroho machafu iko ndani yako, inakaanga kama inafanyaga mtu nguruwe. Eti ni kukula, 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 haujui kizuri, haujui kibaya. Mungu amekuchagulia ukuje ukule mema kutoka kwa mti wa uzima katika jina la Yesu. Neno la Mungu likaendelea katika Philippians 2, hapo verse tutaanza kutoka 4, hapo 2 kutoka 4. Na nitasoma. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa kama utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linatuonyesha vile ufalme wa Mungu unakaa. Na kuna wakati Yesu aliulizwa na wanafunzi wake, ni nani mkuu kuliko yule mwingine? Naye walikuwa wanafikiria kunaye ambaye ni mkuu kuliko ule mwingine. Kuna ambaye alikuwa anasema ndani ya roho yake, ni mimi nitachaguliwa, kwa maana mimi ndio natenda mema kushinda wale wengine. Ni mimi ninawaonyesha njia. Lakini Yesu akawajibu akawaambia, akaita mtoto Akamleta mbeleni zao, akawaambia yeye ambaye atakayenyenyekea kama huyu mtoto ndiye atakuwa mkuu kuliko wale wengine. Ukiwa unataka kuwa mkuu kuliko wale wengine, ukuwe kama mtumwa, ujifanye kama mtumwa wao, kama ni wewe unawatumikia ili ukuwe mkubwa kuwashinda. Yesu hakuonyesha kuna mkuu kuliko yule mwingine, kwa sababu wakati tulipokea wokovu, tulipokea Roho Mtakatifu akakuja ndani yetu, akatufanya viumbe vipya, akawa ndiye anakaa ndani yetu. Kwa hivyo sio sisi tunaendelea kuwa ndani yetu, ni Yesu anatuongoza akiwa ndani yetu. Ni Yesu alikuja akatuondoa utu tuliokuwa nao, akawa anaishi ndani yetu. Kwa hivyo sisi sio sisi tena, ni Roho Mtakatifu anaishi, ni Yesu anaishi ndani yetu. Kwa hivyo ikiwa sio mimi naishi, ninakuwa mkuu kushinda wale wengine aje? Kwa maana hata nikiwa natenda matendo mazuri, sio mimi nayatenda, ni Roho Mtakatifu anatenda akiwa ndani yetu. Kwa hivyo siwezi kujigamba kwa wale wengine, eti niwaonyeshe mimi ni mkuu kushinda kuwashinda. Niwaonyeshe vile Yesu anakuja, anakaa ndani yetu, vile anaweza akaachilia Roho Mtakatifu akuje ndani yake, ndio hata na yeye aweze kuyafanya matendo mazuri, apate kufaulu kwa kila jambo analotaka kulifanya. Tuwaonyeshe ni Roho Mtakatifu anakaa, na tuwaonyeshe kuheshimu Roho Mtakatifu. Sio tuwe tunaheshimiwa hata tukiwa ni sisi wakuu wa kanisa, eti unawaambia wale wengine wakae chini yako. Ni tuwaonyeshe kukaa ndani ya Mungu na wawe na tuwaonyeshe kuheshimu Mungu. Lakini Yesu akasema kwa neno lake eti usijione kuwa wewe ni mwema kushinda wale wengine. Niwaonyeshe Mungu eti ndiye mwema, eti ndiye mkuu. Ni yeye anatenda mema akiwa ndani yako. Ni yeye anakutumia. Hata ukiwa wewe unawaombea wanapona, unaonyesha njia za Mungu. Uombe sana ili ukuwe mnyenyekevu, ili usije ukawa unaitwa majina yale makuu, unaitwa unaheshimiwa sana kama we ni Mungu. Unaweza watenganisha na Mungu wakuone kama we ni wewe Mungu, wakufuate wawe wanakufuata wewe, uwakosese njia. Kwa hivyo, kwa kuwa Yesu wakati alikuwa hapa duniani, yeye alikuwa mwanadamu, alikuwa amekuja kupitia kwa kuzaliwa kama sisi, akazaliwa na yule Mariamu, akazaliwa kama mimi vile nilizaliwa, akazaliwa. Akawa akiwa hapa duniani alikuwa mtu, hakuwa Mungu, alikuwa mtu akiwa hapa duniani. Na alikuwa kila wakati akionyesha utukufu wa Mungu. Alikuwa kila jambo akitenda, anaonyesha mimi sio mimi naweza, nataka kuheshimiwa, nataka kuheshimisha Mungu. Na yale mambo ninayasikia kutoka mbinguni, ndio mimi nayatenda, ndio mimi nayaongea. Alikuwa hata anaenda milimani kuomba ili apate nguvu za Mungu, ili aweze kuyashinda ya dunia. Kwa maana akiwa hapa duniani alikuwa hata yeye anajaribiwa na shetani. Anaambiwa jiangushe, uniheshimu ili nikupe madaraka hapa duniani. Lakini Yesu kwa vile alikuwa anaomba, Roho Mtakatifu alikuwa anamsaidia. Kwa hivyo hata sisi ndiposa tusaidiwe na Roho Mtakatifu, tuwe na unyenyekevu ulio kamili. Eti neno la Mungu ikasema hata Yesu akiwa alikuwa anatoshana na Mungu, hata akiwa hapa duniani alikuwa anatoshana na Mungu, hakuona hiyo kitu ni kitu ya kukubatiwa, kwa sababu kuna mahali alikuwa anataka kutoa watu na awatoe kitu kichafu ndani yao, awaingize kitu kizuri. Ndio akawa Ananyenyekea kama akawa kama mwanadamu, kwa maana alikuwa anataka kuleta ufalme wa Mungu hapa duniani. Hata sisi tutumiwe na Mungu kuleta huo ufalme wa Mungu hapa duniani. Na haukukuja ili utufanye watu uchague watu ili wawe wakuu. Hata shetani aliangushwa kutoka mbinguni kwa vile alikuwa anajifanya mkuu, alikuwa anajifanya hata yeye ametoshana na Mungu. Hata sisi hatutoshani na Mungu, ni Mungu anakaaga ndani yetu. Kwa hivyo kile ninakusihi na ninakuomba, uwe unaona hata wale wengine ni wazuri, uwe unawaombea mambo mazuri. Usije ujue kanisa la Mungu hauwezi ukajua liko hapa la Roho Mtakatifu. Hauwezi ukajua mahali ati liko hapa, ati hii nyumba tunaingia tukiwa wengi, hii tumejenga ndio inakaanga watu wale wa Roho Mtakatifu. Watu wa Roho Mtakatifu kama vile Elijah aliambiwa na Mungu, akaambiwa wakati alikuwa anajiona kama yeye ndiye nabii ambayo alikuwa wa ukweli akiwa peke yako, ndiye alikuwa amebaki. Mungu akawaambia sio wewe pekee, kuna wengine ambao hauwajui, ambao hata wao hawajainamia sanamu. Kwa hivyo kuna wengi ambao wako Mungu anawaandaa kwa ufalme wako kwake kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukiomba, usiombee tu kanisa lile unaenda, usiombee hiyo nyumba eti hao watu wako mbeleni zako, kwa maana hata wakiwa ni milioni 1, hata milioni 5, hata au 10, ukisema eti hao tu ndio wataenda mbinguni, hawa wengine wataenda wapi? Mungu atatupa wengi sana kwa shetani ikiwa ataenda na hao tu wako kwa kanisa hilo unaongoza. Kwa hivyo uombee kanisa la Mungu, limejaa duniani yote. Ukihubiri, usihubirie hata kama unahubiri katika runinga. Usihubirie hiyo kanisa tu hiyo unahubiria hapo. Ukiomba, ombea kanisa lote na Roho Mtakatifu, kwa maana limejaa duniani kote. Tutiane nguvu, tushikane mikono. Hilo kanisa, huo mtu ambao simjui, na ako ndani ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anamuongoza na anataka tuwe na ushirika katika Roho, tuombeane katika Roho, kwa maana mimi sijui wewe Roho amekuandaa aje na mimi hujui ameniandaa aje. Kwa hivyo uniombee na mimi nikuombee, tupendane tukiwa ndani ya Roho Mtakatifu. Hata ukiwa haunijui na mimi sikujui, tuombee kanisa la Roho Mtakatifu, tuhubirie kanisa la Roho Mtakatifu, kwa maana Mungu anahitaji sasa kubomoa hiyo makanisa yote, kubomoa hizo kuta zote, ili anenee kanisa lake. Anataka leo kanisa lake, sio kanisa ambao umelifugia mahali pamoja, eti wewe ndio unaona kama wewe ndiye mkuu, ndio utalifikisha mbinguni. Huwezi kulifikisha mbinguni, ni Roho Mtakatifu atalifikisha. Kwa hivyo usiwaachilie uwaonyeshe eti wewe ndiye mkuu kuwaliko. Hakuna mtu amechaguliwa kwa Biblia eti ndiye mkuu kuliko wale wengine. Kwa maana ufalme wa Mungu unaonekana, unaweza kuwa wewe umejawa leo Roho Mtakatifu dakika hii, lakini hiyo dakika ingine ukiacha Mungu, hata Mungu atakuacha. Hata wewe utakuwa umeondolewa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ujue ya kuwa tukae ndani ya Roho, tuombee tukae ndani ya Roho. Hii ni kitu kinaweza ondoka, na wewe hatujui, hivyo unajiinua. Kama aliondoka zamani ndani yako, na wewe unaongoza kwa mwili. Kwa hivyo tujiangalie sisi, hata sisi tujiangalie, tusije tukijiona kama sisi ndio wema. Ninaona neno la Mungu vile linakwambia Hata ikiwa linakwambia kitu kile wewe unaona kama hakina nguvu, hilo neno liko na nguvu sana. Ukiliona kama linakwambia kama ni ujinga, huo ujinga, neno la Mungu likasema huo ujinga ndio hekima ya Mungu. Hiyo unaona neno la Mungu kama liko na ujinga mwingi. Neno la Mungu likasema huo ujinga ndio hekima ya Mungu. Kwa hivyo tupitie kwa hiyo hekima ya Mungu, tupitie kwa huo unaonekana na watu wa duniani kama ni upumbavu, tupitie kwa huo upumbavu, ndiposa tumtukuze Mungu, ndiposa Roho Mtakatifu aweze kupelekana nasi na Mungu atatubariki. Kwa hivyo ninasema ni asanti kwa vile umesikiliza neno la Mungu, kwa vile utalitenda, kwa maana neno la Mungu katika James likasema ya kuwa tufanye practice, tu practice neno la Mungu, diposa tulijue, diposa tuone ukuu wa Mungu, na Mungu atatubariki. Kwa hivyo Mungu akubariki na akutende mema. Ukija kwa ufalme wa Mungu, hakuna kitu kinakosa kwa ufalme wa Mungu. Tuko na kila kitu. Mungu ako na kila kitu na akubariki ukikuja kwa ufalme wake. Mungu bariki neno lako, usiliachilie likurudie bure, kwa vile ni wewe umeongea na watu wako, na uwasaidie kulipenda na kutenda kama yalivyo mapenzi yako. Sio mimi naongea, ni Roho Mtakatifu anaongea akiwa ndani yangu. Kwa hivyo mimi sio mimi mwema, ni Roho Mtakatifu analiongoza kanisa lake. Mungu akubariki na akutende mema. In Jesus name, amen, amen, amen.